Hivi unajua Juma alisema kabla hata ya wewe kuachia leo pale, alisema kwamba Niffer anakuja na perfume. Uliruhusu aseme au ni umbea wake tu kama tunavyomjua wengine?
That's witchcraft. That's witchcraft.
Uchawi tena?
Kwa sababu hakuna namna, unajua kabisa mtu anaenda kuzindua kitu chake, right? Ameamua yani kwa namna yoyote wewe ni mtu ambaye unajua kuhusu brandings, right? Wewe huwezi ukaenda ukaposti vitu vya matajiri zako ambao unawafanyia kazi mabosi zako kabla hawajakitoa. Si unakuwa unajua? Maybe wewe ni brand ambassador wao, si unakuwa unajua? Lakini sasa hivi ndo nawaelewa mimi followers wangu, kuna watu wananizuia kabisa kuzungumza nao. Yaani naweza nikapost niko na mtu akaniambia, lakini Niffer huyu mtu sio.
Unasikilizaga ushauri wao?
Followers wangu nawasikiliza ushauri wao tena kuliko labda mtu yoyote, kwa sababu ni wengi, kwa wana uwezo wa kupick on something.
I love that.
Kuna followers wangu ambao akili zao ziko very focused, kuna watu ambao ni machepele, kuna watu ambao wanamjua sana Mungu, kuna watu nawajua.
Na wote ushawajua.
Kwa hiyo kuna mtu akikwambia huyo mtu sio, unajua kabisa amekwambia sio kwa sababu yeye amefocus kwenye engo fulani. Kwa hiyo ukiona followers wako zaidi ya wanne wanakwambia, mmoja ameangalia spiritual, mmoja ameangalia physically, mmoja ameangalia mentally, anakuwa anajua ametarget nini, na wewe wanakujua. Mimi katika dunia ya watu watakaosema hivi na vile na vile, mimi najivunia followers wangu. I am proud of my followers because we grow together and we glow together. Kwa kama mtu anaweza kutoka akaamua kwenda kusema Niffer anaenda kuzindua perfume, that's witchcraft.
Ulisikia kama Juma Lokole amesema?
I saw it.
Okay.
Yeah.
Mimi nikajua labda ni part of that.
That's witchcraft. Yani, to cut the story short, that's witchcraft. That's all.
Okay, nafikiri Juma ni mwelewa sana, amesikia.
Atajua.
Atajifunza huko.
Yeah.
Okay, Niffer, moja kati ya comment ambayo nimewahi kuiona kwa followers wako since umesema unawatazama na kuwasikiliza ushauri wao, ni kuna unaimba wimbo wa Alikiba alafu mtu akaandika Niffer, usije ukadate na Alikiba, ana upendo wa dhati. Ukaweka emoji za kucheka pale. Hizi ni comments ambazo unazipata mara kwa mara ukiwa na mahusiano kutoka kwa followers wako.
Perfume yetu hii ni nzuri sana. Inaitwa Elegant. Na kwenye Niffer Scents tuna, yeah, tuna perfume tano, aina tano.
Girl, you got me, you got me, you got me.
Aina tano za perfume, aina tano.
Kwani umenisikiliza kwa umakini swali langu afu umeamua kunijibu?
And because I know you are going to say something stupid. I swear. I swear.
It's not stupid.
And you're so natural because it feels like I'm making stories with you. Sometimes I forget I'm doing this interview, girl. That is not cool.
That's not cool.
That's not cool.
Okay. Okay.
Yeah.
Hivi kwa haya yote ulioyapitia na nini, uliweka wazi mahusiano yako and then boom ukaamua kwenda private. Unataka uishi hivi sasa?
Kuamua kwenda private, I'm not in a relationship.
You're not seeing someone.
Yes. Kuna utofauti wa kuwa private, maana kuna mahusiano na mtu kwa wasije watu wakasema mimi I'm not in a relationship with anybody.
Yakija utayaweka pale. Till when? Mpaka atapokutokea.
There's nobody, guys. There's nobody.
There is nobody.
Yes.
Lakini you're beautiful.
Of course I am.
Hata walivyopokea mahusiano yako, baadhi ya watu waliona kabisa this is cool, man.
Oh, really? I guess we should talk to the guy then.
This is Samiri. Where is Samiri? He was there.
Maybe. Yeah, leave him alone, man.
Yeah, I should.
He got some shit going on. Well, mimi ni I don't know. What was the question?
The question was, watu walipenda sana Samir NS.
Yeah.
Wakasema
Nadhani walipenda kwa sababu he's a cool guy. He's a cool person. And I'm focused. I'm just doing my business. He is doing his business. We're both respectful. Kwa hiyo mtu anaona, ndio maana ilikuwa rahisi kuamini kwa sababu yeah.
nimekusikia ulivyoongea pale kwamba ameniona mimi sina tabia mbaya, kwa hiyo hata akiwa attached na mimi it's very okay.
Yes. Yani haina shida yani anaona tu ni mtu ambaye, kwa sababu alikuwa anajua mwisho wa siku watu watajua sio ukweli. Umeelewa?
Na zile mine makopa nikasema hawa we ngoja.
Sisi tumezoea, sisi ni marafiki miaka 5 sasa hivi.
Mimi nilikuwa najua tu ni strategies ambazo mmeamua mpite nazo.
Yeah. Yani ni marafiki miaka hata hatujawa wanene, sasa hivi wote tumenenepa.
That's crazy.
Tulikuwa wembamba kweli. Samira alikuwa mwembamba, mimi nilikuwa mwembamba. Tena nilikuwa bado navaa yani makaptula, mapensi makubwa, mashati.
Nimeona video yako unacheza Macmil Macmil.
Yaani unajua huyu ana tabia mbaya ya Ubongo Trending eh. Kaenda kuipost hiyo video leo siku ya uzinduzi. Hivi kweli?
No, amekusaidia kwamba huyu mtoto alitoka huku jamani.
Amenisaidia. Wewe Bongo Trending wewe. Haya.
Niffer, unajua siku moja niliona umeposti kitu, unasema kuna kaka alinifuata akaniambia, we mtoto usidance. Nombeni mkate clip ya huyu kwenye video, ulikuwa fit video queen. Ni nani huyo?
Yeah, ni mume wake na Queen Darleen.
Anatakiwa apewe maua yake. Oh, it's Ba.
Yeah.
Really?
Yeah, and you can't believe it. Ni mume wake na Queen Darleen.
Yeye ndo aliiona future yako like huku siko unakotakiwa kwenda.
Yani sijui, yani of course, yani aliona tu huyu mtoto.
Kwa nini ana dance hivyo? Na sio kudance kama ile Meek Mill ulioiona leo, ile Kinyamwezi kabisa tuna dagi.
Kuna ile fanya kama unagusa
Ile ilikuwa hapa. Ile nzuri.
ya kukata mauno.
Hey, Mama Shea huyu hapa.
Kwa hiyo Bando akakuombea kwamba wafute.
Akanambia huyu mtoto bado mdogo, hebu mkate. Alafu hata hapo simjui mimi. Nimekuja kumuona baadaye, amemuona quick smile, ndio huyu kaka anasemaga.
Yeye anakukumbuka lakini.
Of course. Yeah.
Oh, that's nice.
Yeah, and I would like to thank him.
Take your time, baby girl.
Yeah, God bless you. And yani kwa siku ile mimi nilikuwa naona natengeneza future, lakini huenda ningeharibu. Huenda zile video ndo zingetumika sasa hivi kuni criticize kwamba wewe mwenyewe umetoka, unajua.
Kuku criticize.
Mimi nilikuwa najiona si video vixen, kwa nini mbona wengine wanakatika na mimi naweza kukatika kwenye video? And that man of God said no, don't.
Yeah, we should call him man of God.
Yeah, of course. Yani ni Mungu tu alimtuma kwamba hebu msaidie huyu mtoto asifanye hicho kitu.
Pengine tusingepata perfume leo ujue.
Of course, that's what I'm saying. Yani labda ningekuwa najiona mimi nataka kwenda kudance na kina Lil Baby huko.
Little baby.
Nataka kwenda kudance na kina Lil Baby huko kina nani, lakini yeah, God is good.
Role model wako ni Rihanna? Upande huu ma perfume, sijui skincare.
Kwenye yes, she is. And now naona Cardi B anataka kuchukua spot. Yani
Cardi B wale wamemdhamini. Ah, wewe anakuinspire.
yes, hawajamdhamini.
Ah, okay. Ile perfume?
No, Grow Good. Amekuja na product za nywele.
Ah, okay. Ah, ya nywele. Ah, okay.
Yes, yeah. Kwa hiyo yani wale kidogo nikiwatizama, they stand on business, man. Yani wale wakisema wanafanya kitu, yani wanafanya bwana, yani wanafanya afu wenzetu wanasapotiana, unaelewa? Lakini mimi naweza nikatoa hapa product yangu kama leo perfume, akatokea tu mtu maarufu, mtu tu maarufu akaicrush mbele za watu. Alafu sasa hivi mimi siku hizi hata maneno ya mtandaoni yakitoka, mimi huwa sishangai sana au sishtuki sana, kwa sababu unaweza ukamwona ni mbea anakuandama au ni mtu fulani anakuandama, lakini nyuma ni watu maarufu kabisa ambao nyie mnawaona mnawashangilia.
Account fake?
Wao wanaona hawawezi kuja front, ila wanamjua mtu mmoja ambaye amejitoa akili anaweza kuja front, wanamtuma kafanya hivi kafanya hivi.
No, no.
Kuna watu hawajui Kiingereza. Unaona mtu kakuchamba kwa Kiingereza unasema kabisa no, hiki Kiingereza ni cha fulani. Na tunajua. Kwa tunawaangalia tu, I'm like okay, habari yako nimeipata.
Ah, so this is it. So this is it.
Yeah. Yaani tunajua, tunaona vitu tunajua, yani unajua kabisa huyu fulani kamtuma. Huyu hiki kitu kitakuwa kimemgusa fulani, fulani kamtuma. Yaani unakuwa unajua kabisa huyu ni mtu fulani maarufu mkubwa tu, anatumia kivuli cha blogger fulani, sijui page fulani ya udaku, sijui mtu fulani anajuaga kuongeongea sana, wanawatuma on behalf kwa sababu
Ushamfuata hata blogger mmoja akakwambia mimi bana fulani.
yes.
Na unawalipa pesa au
I don't know, wanajua wao, mimi sitaki kujua agreement kwa sababu kuna mtu aliwahi kunisema kitu. Nikasema this is too much. This is too much.
ngoja nimfuate.
Yeah, ngoja tufuatilie hiki kitu. Mimi bloggers wananijua, maana mimi nawaibukiaga DM mwanangu.
Ah, mimi nakujua vizuri.
Hiki kitu umeandika sio, huu ni uongo.
We futa hii story siitaki. Futa futa.
Na naoneshaga ushahidi, namwambia nakuonesha ushahidi lakini usipost, mimi sitaki maneno. Kwa bloggers ambao wanasema ukweli wanajua mimi vitu vingapi nasingiziwaga mtandaoni.
No, mimi najua moja kati ya vitu ninavyovijua kutoka kwako ni hiyo.
Nachukua ukweli na kutumia DM nakwambia angalia, unaona ulichokiandika kina ukweli. Du, mtu anakwambia du sister, kumbe iko hivi, naambia wewe usipost. Lakini wewe futa hayo mavitu ulioandika kwa sababu sio ukweli. Unaelewa? Kwa tunapishana na vitu vingi, unaviangalia unabaki unasema okay. But everything happens for a reason. Huenda kama hivi vitu vingi vingi vingekuwa havitokeagi, mimi leo nisingekuwa hapa.
Pengine usingekuwa nafasi hiyo.
Yeah. So I thank God for every criticism that comes my way. Yeah.
Baadhi ya watu wanasema Niffer akiwa na ugomvi na mtu mtandaoni anamwaga sana hela kuwalipa hawa bloggers. Nataka kwa kumalizia, just inspire people with one word.
Nawalipa wafanyaji.
Kwamba ndo ile kwamba waonyeshe vitu vizuri ambavyo unavifanya na nini.
Hivi kuna mfanyabiashara kuna mfanyabiashara anaongoza kusema vibaya mtandaoni kama mimi?
Rumor has it, rumor has it. I know. I know.
Kwa sasa nawalipaje? Kwa sababu mimi hadi followers wangu ndo wanawaulizaga wao. Nyie mbona vitu vizuri vya huyu dada waga hamviposti? Umeshaelewa? Sasa inakuwaje tena mimi leo nawalipa? And alafu kuna watu yani just because bloggers wengine wana roho mbaya, haimaanishi bloggers wote wana roho mbaya. Wako ambao wana mioyo ya Mungu, wanaona kabisa du dada akafanya kitu fulani, na mimi sio kama nafanyaga ili nipostiwe. Ndio maana mimi sijai kulalamika, mbona hamniposti sijui nini. Mimi naishi maisha yangu. Followers wangu ndo wataenda watacomment, mbona kitu chake hiki hamjakiposti? Mbona Niffer akafanya hivi hamjaposti? Unaelewa? Because they are concerned. Mimi sasa hivi hata ikitokea tunaongea hapa nikitapika tu hapa kwenye mic, hiyo video ita trend au nikutapikie uone?
Ah, usitapike, una njaa utapike nini?
Hiyo video ita trend.
Upepo.
Hiyo video ita trend kila sehemu.
Utapika upepo ndugu yangu.
Lakini nikifanya kitu kizuri huwezi kukuta mtu anasema sijui vipi vipi. Na mimi niko poa, yani mimi niko fresh kwa sababu mimi nafanya kwa ajili ya Mungu.
Na nikimshafanya kitu kwa mtu, yule mtu akifurahi, yani mimi furaha yangu ni kumwona yule mtu anasema jamani, wow, yani nikiona yani amefurahi, ile mimi ndo furaha yangu. Basi. Na hata ningekuwa naweza kutokupost, mi vipo kibao ambavyo siposti. Na sijui kwa nini nimesema, lakini vile vichache ambavyo nafanya na posti ni kuwaonyesha tu watu kwamba a world can be a better place and me and you can help each other to make the world a better place. People are fighting a lot of things. Watu wana depression, watu wanapitia vitu vingi. Just a piece of motivation could make somebody feel okay and start again, you know? We can all do that. It takes simple words, kind words to do that. It doesn't cost you a thing. Yani kama ambavyo unaamua ku spread hate na maneno mabaya kwa watu, you can decide to spread something cool about people. Mimi najiulizaga, unaamka unaamua kumbully mtu au kumsema mtu mtandaoni, unataka ajiue?
Unajua huko mtandaoni wanakusema nini? Wewe ndo kiboko ya Maimartha, yaani wewe ndo mtu pekee ulimpanikisha
Ah, waje na afu nimesahau kumpa perfume mama yangu maskini.
Maimartha. You should give me nimpelekee.
Nitakupa umpelekee nani? Jamani Damai, na perfume yako inaitwa Elegant. Jamani. Nitakupigia. Ukipokea uniambie. Sawa Damai? Nakupenda. Haya.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.